Mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Piligimbi TV Online, leo hii tumemfanikisha kumpata kijana ambaye ndo mmiliki halali wa nyumba alikokuwa amepanga Bwana Zakayo. Hadi sasa Zakayo bado hatujampata, ila uzuri wake tumemfanikisha kumpata mwenye nyumba. Atatuelekeza mawili matatu na yote mambo yote ambayo tulikuwa tunajiuliza kuhusu ile nyumba, historia ile nyumba yote, tuweze kumsikiliza huyu mwenye nyumba aweze kutupa mkasa mzima ilikuwaje kwaje kuhusu kijana Zakayo. Na kama huja subscribe, basi chini ya video hii utakutana na maneno mekundu yameandikwa subscribe, gusa maneno hayo. Pembeni utakutana na kikengele, gusa kikengele uweze kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea kupitia akaunti hii ya Piligimbi TV Online. Basi endelea kuwa nasi pamoja, tunaendelea kusikiliza, endelea kufuatilia mkasa yote ambayo utakutana nayo.
Kwanza kwa majina naitwa Bwana Mponjoli Mwakalobo, na hilo swala nilivyosikia toka jana nilikuwa na hofu nalo sana na imenishangaza sana kwa sababu hicho kitu hakikuwahi kutokea kwenye nyumba yangu, na ile nyumba mimi ndo ninayemiliki kwa sasa, japo ile nyumba ilikuwa na familia zamani, lakini mimi ndo miliki wa ile nyumba. Kwa hiyo nilishtuka sana, na hata hivyo ndugu mtangazaji, umeniwahi kwa sababu nilikuwa nataka nielekee kwenye ile nyumba, lakini nashangaa kwa mambo yaliyotokea.
Imekuwa bahati sana, nimekutafuta sana zaidi ya sana, kwa sababu yule kijana Zakayo mambo yaliyokutana nayo kule ndani yapo bado tunaendelea kumtafuta. Inayosemekana ameondoka na pale nyumbani hayupo tena na arudi tena kutokana na ile tukio ambalo amekutana nalo jana. Wewe kama wewe na kijana mwenyewe kwanza alilipa kodi ya miezi mingapi?
Kijana kwa kweli, kijana kuhusu swala la kodi, yule kijana kidogo ni mbabaishaji.
Ndio.
Maana yawezekana kwanza yule kijana kidogo hana akili nzuri.
Kivipi ukisema hana akili vizuri, maana yake nyinyi wewe kama mmiliki wa nyumba ulipangisha chizi au?
Hapana, sio kwamba anamaanisha ni chizi, lakini kijana ana mambo ambayo ya kuzungushana zungushana, kwa sababu pale kipindi mimi natoka kuna mdogo wangu ambaye nilimpa maagizo kwamba atakapokuja mpangaji wowote kichumba basi awe anapangishwa na miezi mitatu mitatu. Lakini cha ajabu nikaja kutumiwa pesa ya mwezi mmoja ambayo haikukamilika. Sasa ilinishangaza sana kile kitu. Sasa na hata hivyo kabla ya mimi siku moja nimempigia simu yule kijana Zakayo, bwana Zakayo, vipi kuhusu hicho chumba, malipo ya miezi miwili itakayo iliyobakia unalipa lini? Akasema kwamba oh, haya mzee, hiyo swala usijali, mimi kesho. Nashangaa kesho ndo kesho. Lakini cha ajabu jana napigiwa simu kwamba Zakayo kule imemtokea jambo, nyumba imekuwa mauzauza, wakati wapangaji wenzake wapo wengi mle wapangaji, hayo mauzauza hajai kutokea. Sasa inawezekana labda kijana yule ana mambo yake ambayo anayafanya na anahitaji utajiri, labda mambo kama unavyojua mambo ya vijana. Aidha kijana kajiongeza, aidha kijana ni mvutaji wa bangi au mtumiaji wa madawa ya kulevya, yawezekana pia.
Okay, samani. Kuna kitu umekidokeza hapo sijakielewa vizuri. Maanake ulisema wewe wao wanalipa kodi ya miezi mitatu, lakini yeye katoa moja, baadaye hela nyingine akaanza kuzungusha zungusha, yani akaanza kushake shake. Si ndio maana yake?
Yaani hilo ni kweli mtangazaji, yaani kwamba kijana ni msumbufu kiasi chake, lakini na kijana sikubahatika nikae naye mezani kwa sababu wakati chumba kinachukuliwa ni mdogo wangu ambaye nilimpa maagizo kwamba bwana mdogo, ikitokea kuna mtu aina yoyote anakuja kuchukua hicho chumba, basi unitaarifu kabla ya kufanya malipo, inatakiwa mimi nionane naye. Lakini yule mdogo wangu akaniambia, bwana aliyokuja ni mtu safi tu, hana tatizo, kwa hiyo anaomba sijui nani. Basi mimi nikaona kwa sababu mdogo wangu kaongea, basi nikamwambia sawa, mkaribishe akae. Lakini kadri siku zinavyokwenda zimekuwa ni siku za matokeo ya ajabu sana yanatokea toka ujio wa kijana kuja pale nyumbani kwangu.
Inaonekana huyu kijana tumepata baadhi ya watu ambao wanakaa naye pale karibu. Imesemekana huyu kijana ni mpangaji wa siku 5 tu, ameingia pale ndani ni siku 5, kalipa kodi ya miezi hiyo mingapi? Mitatu ulivyosema. Je, kuna semekana kwa kuna imani ya za kishirikina. Wewe kama wewe, je, hicho chumba au kilikuwa kina mizimu imefungiwa, chumba kitakiwa kupangishwa, ila kutokana na ugumu wa pesa mkaamua kupangisha hicho chumba?
Hapana, hayo mambo sisi kwenye familia yetu hayapo na hayajawahi kutokea. Mimi yamekuwa ni mambo mageni sana kwangu, na hata hivyo nilishtuka sana kwa sababu cha kwanza, wapangaji wengi wanaokuja kwenye nyumba yangu ni wapangaji ambao mimi kwa muda mwingi huwa naonana nao, lakini ule mpangaji toka aje kwenye nyumba yangu nikiwa nawasiliana naye kwenye simu anapokea simu yangu, lakini nikisema bwana nataka nionane nawe, kijana anaanza kuniambia bwana na ratiba kesho, kesho kutwa, mara kesho kutwa, hadi leo ninavyokuambia sijawahi kuona sura yake.
Je, kile chumba Asante. Kile chumba ambacho kijana Zakayo alikuwa anakaa, amekaa siku chache hizo na likamtokea la kutokea, kwa sababu inaonekana ndani kama kulikuwa kuna majini, alikuwa analalamika kuwa anakabwa, ananyongwa, katoka pale ameacha viatu, ameacha koti, shati, ametoka kifua wazi kama mtu aliyechanganyikiwa. Je, hicho chumba kabla ya Zakayo kuingia kwenye hicho chumba alichopanga mwanzo, kuna mtu mwingine alishawahi kuingia?
Kile chumba kwa kweli hapo mwanzo kuna mpangaji ambaye alikuwa anakaa.
Je, sorry, hapo hapo alishawahi kutokea na hilo tatizo?
Hapana, haijawahi kutokea mambo kama hayo.
Okay, mpenzi mfuatiliaji wa Pilgrim TV Online, ni hayo mambo ambayo unayasikia ni ukweli. Leo tupo na mwenye nyumba mwenyewe anayesimamia hiyo nyumba. Nyumba ni ya ulisi au ni ya kwako?
Ile nyumba ilikuwa ni ya familia. Wazee wetu baada ya kutoweka kwenye hii dunia, baadaye nikaonekana kwamba mimi ndio kaka wa familia. Kwa mambo yote ya urithi mimi ndio nilikabidhiwa kuyamiliki. Na hapo mwanzo tulipokabidhiwa zile mali za urithi zote, mimi nilihusika na toka A mpaka B mpaka Z. Ina maana kilichotokea mwisho wa siku tukaanza tukawaza na familia wenzangu kwamba hii nyumba itabidi tuipangishe. Tukapangisha toka mwanzo, toka awali nyumba ilikuwa nakaa na wapangaji vyumba vyote. Lakini
Okay, sawa, asante. Ya, kwenye nyumba za urithi kuna zile labda masharti, bwana, hiki chumba msiingie, aidha mpangaji akiingia fanyeni 1 2 3. Si unajua nyumba za urithi unaweza kwa wazee wa zamani waliweka mizimu yao pale. Kuna vyumba vingine utakuta vyumba vya mazindiko bila wewe kijana uliyekuja kukabidhiwa bila kujua hayo. Je, ulishai kuambia kitu chochote kuhusu hiyo taarifa labda ya chumba hicho au nyumba nzima kwa ujumla?
hapana, ndugu mtangazaji, kwenye nyumba ya familia yetu hainaga mauzauza kwamba si kwanza sisi mambo ya mila kwenye familia yetu haipo. Maana hicho ni kitu kigeni sana kwangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kimoja, ndugu mtangazaji, labda tufanye jambo moja, mimi na wewe mguu kwa mguu tuelekee kule kwenye ile nyumba, tumtafute huyo kijana Zakayo, zeni tujue kwamba nini chanzo, ni nyumba yangu au ni yeye.
Inasemekana Zakayo toka jana tukio limemtokea haonekani, kwa sababu hapa sasa tumefanya mawasiliano pia na majirani ambao wapangaji wezie ambapo wapo kwenye ile nyumba yenu, haonekani na ameapa kabisa kwa hawezi kurudi tena kwenye ile nyumba, anahofia kuja kuuawa au kuja kuchukuliwa msukule. Inasemekana ile nyumba ina matatizo 1 2 3. Wewe unawashauri nini au unawaambia nini wapangaji ambao bado wapo pale na watazamaji ambao nakutazama hivi sasa kwenye channel hii?
Ushauri wangu kwamba cha kwanza wapangaji wangu wasiwe na hofu na wala wasiwe na mashaka, kwa sababu hilo jambo limemkuta mtu ambaye amekuja juzi. Kwa hiyo yawezekana huyo mtu ambaye huyo Zakayo ambaye amekuja juzi, inawezekana ana mambo yake, anataka kufanya mambo mabaya kwenye ile nyumba yangu, na ndio maana kamtokea kitu kama hicho. Mbona wapangaji wenzake hayo mambo hayajawatokea? Labda tufanye kitu kimoja, tumtafute mpangaji ambaye alikaa chumba kile mwanzoni, tujue, aulizwe kwamba je, wakati unakaa kwenye kile chumba kuna mambo yote ambayo yalikutokea. Kwa hiyo yawezekana, ndugu mtangazaji, huyo kijana Zakayo kuna mambo yake alitaka kuyafanya kwenye nyumba yangu, sasa ameshindwa, na ndio maana unaona mpaka saizi amekimbia.
Okay, nimekuelewa vizuri sana msimamizi wa nyumba au bosi mwenye nyumba. Ile nyumba ile inaonekana nyumba ni kuukuu sana. Je, kodi ambayo wanalipa pale wapangaji ni kiasi gani cha pesa kwa mwezi?
Kodi pale kwa mwezi, makubaliano ya familia na mimi kama ndio mhusika wa ile nyumba ambaye ni mmiliki sasa, kodi kwa mwezi ni shilingi 10,000 kila mwezi.
Okay, hamjawahi kujihusisha labda na mambo ya kishirikina?
Hapana, hatuna imani hizo sisi. Sisi hatunaga imani za kishirikina kwa kweli.
Inasemekana ile nyumba usiku bundi wanakuja pale wanalialia, wanapiga piga kelele, wapangaji wanakuwa na hofu nini, ila wakinuka wakasali mabundi hao wanaondoka. Je, hilo taarifa unazo?
Hizo taarifa kwa kweli sina. Sina taarifa hizo. Na hata na ndugu mtangazaji, nadhani unafahamu swala kwamba uadui upo na uadui upo popote. Leo hii inawezekana wewe ukaja kwangu alafu wewe una adui yako ulikotoka, maanake adui yako atakufuata. Na ndio maana umesema kwamba wale wapangaji wangu wanafanya maombi, baadaye wale bundi wanaondoka, maanake dhahiri kwamba yawezekana wale ni maadui zao. Sasa itakuwaje useme kwamba inawezekana ni nyumba yangu? Hapana,
Okay, sawa. Sasa naomba nikuulize maswali mawili ya mwisho ili tuweze kwenda kumtafuta Zakayo na mpangaji huyo mwingine ambaye alikuwa amepanga hicho chumba.
bila shaka.
Je, hiyo nyumba tayari sasa imeshaanza kupoteza sifa, imeshaanza kuwa na sifa ambayo kuonesha kile chumba tayari kina nguvu za giza, watu wakiingia siku kadhaa tu watu wanaondoka, wanaacha kodi kama hivyo ilivyotokea. Je, akitokea mtu labda anataka kununua hiyo nyumba, je, wewe kama msimamizi utaiuza?
Swala la kuuza nyumba, ingawa mimi ni msimamizi wa ile nyumba, lakini hilo ni swala ambalo la kukaa mimi na familia yangu, kwa sababu sitafanya maamuzi ya kuuza nyumba Hapo awali tulifanya maamuzi kwamba hii nyumba isiuzwe, hii nyumba iwe ya kupangisha. Lengo letu ni kuwasaidia wale ambao familia vizazi vijavyo vinavyokuja vya kwetu sisi, ambapo kuna mtu labda ana mambo magumu, kuna mwanafunzi anatakiwa asome, kuna sijui nani. Kwa hiyo ile nyumba ipo kwa ajili ya kusaidia familia yetu, sio kwa ajili ya kuuza tukizi mambo yetu sisi kama sisi.
Kuna nyumba nyingine ambayo unamiliki nje ya ile?
Yes, nyumba ninayo nyingine ninayomiliki nje ya ile.
Je, matukio kama haya yalishawahi kutokea?
Hapana, haijawahi kutokea ndugu mtangazaji, haijawahi kutokea kwa sababu hiyo ni ngeni kwangu na ni swala ambalo ni geni sana kwangu.
Unahisi tatizo ni nini? Kwa sababu ni kijana, aidha anaweza kuwa anajihusisha na mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya uvutaji bangi, unga, au ndo akili ameshaweuka kiakili kiasi hicho, au unazungumziaje kama wewe mwenye nyumba ambalo tatizo hilo ndo mwenyewe unashangaa?
Mimi kama mwenye nyumba nafikiri jambo moja kwamba kwa sababu hilo jambo halijawahi kutokea kwenye himaya ya nyumba yangu, yawezekana huyo kijana ana mambo yake binafsi, ndugu mtangazaji, kwamba yawezekana kuna uadui ambao waliufanya mahali, sasa kuja pale ule uadui unamtafuna kidogo kidogo, kwa sababu kama ile nyumba ina matatizo au kile chumba kina matatizo, ina maana gani ya kuto kunitafuta mimi? Ilitakiwa yeye anitafute mimi ambaye ni mmiliki wa ile nyumba, baba, kuna shida hii na hii, lakini hajanitafuta.
Asante kaka mwenye nyumba, nakuita kaka mwenye nyumba kwa sababu ndio unayesimamia nyumba. Basi ngoja tuendelee kumtafuta huyo Zakayo, atupe mawili matatu kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu na hilo tatizo au hilo tukio. Tutakavyomuhoji, tutakavyompata, tukifanikisha tutamuhoji. Kama tutakurudia pia tutakurudia, naomba utoe ushirikiano na simu mwandishi wetu.
Nashukuru sana na karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Asante basi, tunakutakia kazi njema.
Asante sana.